Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana katika Bongo Updates. Jina langu kutoka Galaxy 96 Victor Madaha. That is my ID name. Tunafahamu sasa hivi ugomvi kati ya Mange Kimambi pamoja na Haji Manara umefikia hatua nyingine kabisa. Yani tunafahamu juzi kati hapa tulishuhudia peji ya Mange Kimambi ikivujisha baadhi ya voice note na baadhi ya chati za mke wake na Haji Manara akilalamika kwamba anafanyiwa vimbweka vinini, kwamba anaishi kwa mateso na vitu vingine vingi ambavyo vilionekana akivizungumza kupitia ile voice note. Na baadaye zile clip zilimfikia Haji Manara na hajaamua kukaa kimya kabisa. Tunafahamu Haji Manara pale anapokuwa ameguswa sio mtu wa kukaa kimya kabisa yani. Na Haji Manara hili ameweza kulijibu kwa kuandika kuwa, nataka nikusomee kile ambacho Manara amekishare kwenye peji yake ama ukurasa wake huo wa Instagram. Manara ameandika kuwa kuna rafiki zangu niliwaambia mpumbavu ajibiwi kwa matusi na kuacha nature ije kutake chance yake. Sometime huwa nikiona wanavyomtusi matusi mabaya hadi ya familia yake naumia sana. Mengine kiukweli hayaandikiki. Kwao ni kisasi cha haki kwa malipo ya dhambi alizowafanyia Watanzania wengi, na waelewa sana, lakini kwangu sio njia sahihi. Huwa nawaelekeza Mungu hajawahi kuchukua roho ya mja dhalimu na anayedhalilisha wenzie, ila atalipwa hapa hapa na atashuhudia malipo hapa kwake na kizazi chake. Wale waliopoteza kazi na ndoa zao, wale walioharibiwa hadhi zao, wale waliovunja mahusiano yao na wengine walioharibikiwa maisha yao na familia, nyie nyote ni waja wa Mungu. Ipo siku yenu mtalipiwa hadi zile video za kuwafedhehesha lazima itakuwa tu, na wanawe watashuhudia kweupe inshallah. Mwacheni leo anyang'anye buku buku za kwao zao, anyang'anye buku zao kwa stori zake na video zake za kihayawani, lakini tukiwa tushakufa nadhani hapa Manara ameenda mbali kabisa, ni tukiwa tushakufa wachunga mbuzi watatuhadithia makaburini, ila lazima italipwa tena kwa gharama kubwa mno. Sina wasiwasi na hilo. Mungu ni kuendelea kuwa na subira tu. Usiku mwema. Manara akaandika hivyo. Sasa baada tu ya Haji Manara kuandika hichi kitu, Mange Kimambi naye akaamua kukaa kimya kabisa. Tunafahamu Mange Kimambi naye ni mtu ambaye mara nyingi sana huaga akai kimya kabisa pale ambapo anakuwa ameguswa tu. Kidogo mtanisamehe kwa baadhi ya matamshi hapa kwa sababu ni story ambayo imeandikwa, kwa hiyo kuna baadhi ambazo tulikuwa nakosea, lakini twende hivyo hivyo. Na ameandika hivi: nasikia kuna mtu kaniachia laana huko, si bora mimi sasa. Je, yeye aliyekuwa anapola na kutapeli mali za watu? Akaweka alama ya kuuliza. Si bora mimi hizo bukubuku watu wananipa wenyewe. Ameandika yeye alikuwaga anapokonya. Anyways, cha msingi ajibu hoja. Je, chati za Ruby ni feki? Nimeziedit? Aseme kama nimeziedit ili nijue najitetea vipi na kuprove vipi. Na kama chati ni za kweli, sasa mimi kosa langu ni lipi? Umbea ndo kazi yangu inayoniweka mjini. Mnajua mimi ndo maana laana huwa hazinipati. Tatizo wanaonipaga hizo laana wenyewe wamejaa laana mpaka kwenye kope. Akaendelea kuandika kuwa mwambieni huyo msemaji kama jinsi yeye anavyotukanaga watu sababu ya kazi yake, hata mimi naandika umbea sababu tu sababu ndo kazi yangu inayonipa kula. Yeye kashadhalilisha wangapi hadi anipe mimi laana? Akaweka tena alama nyingine ya kuuliza. Back to the main point, aseme tu chati za Ruby anavyolalamika mateso ndani ya ndoa ni za uongo au ni za kweli? Tuanzie hapo. Na kama chati ni za kweli anapiga kelele za nini? Mimi nishachiwaga laana na mashehe wa mkoa kina Alhadi na mpaka leo na Dunda, itakuwa laana yako wewe usiyejua kufunga hata siku moja kipindi cha Ramadhani. Aisee, mwambieni huyo kaka mimi ni kijukuu cha Mtume, anasubiria anguko langu mpaka kiama. Tena wanaonilaani huwa laana zinawarudia. Ajifunze kwa shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, kapotea hajulikani aliko, ila mimi bado nang'aa, napita na tikisa. Akatumia lugha fulani ambayo sio nzuri, ameandika makalio Insta. Na kwa tabia zako hata huko GSM atakuchoka tu, na unadhani kumpa mwanao jina lake ndo utapona? Ni swala la muda tu, tuko hapa, utaishia kuwa msemaji wa Mbeya City. Nadhani hili kati ya Haji Manara na Mange Kimambi kidogo limechukua taswira nyingine kabisa, yani kwa namna ambavyo wamejibu kujibishana na kuandikiana maneno kama haya hapa. Hebu wewe niambie jambo kama unavyoliona, unalizungumza vipi ama una maoni gani katika hili hapa? Drop comment yako katika sehemu ya comment, uniambie una lipi la kuzungumza. Jina kutoka Vigalax 96 Victor Madaha, hii hapa ni Bongo Plus TV. I'm out.